Mtazamaji Mwananchi Digital, hii ni exclusive interview. Leo niko na Master Jay. Kubwa kabisa nataka tuzungumze kuhusiana na mwenendo wa mziki vile ambavyo unaenda, na hivi karibuni pia kuna jambo ambalo limetokea makundi kwenye mziki wetu Bongo Flava. Nataka tujue ushauri wake, wazo lake, kwa sababu yeye amekaa kwenye game kwa muda mrefu sana. Ili Mwananchi Digital, endelea kulike, share na comment na kusubscribe. Niko na Master Jay. Master, nakuaje mzee?
Safi, mambo vipi?
Bwana, kama kawa, pasipo na kupoteza muda, Diamond Platnumz amekuwa nominated katika tuzo za BET kama Best International Act, lakini kumekuwa na mapokeo ya aina mbili tofauti. Kuna waliokaa upande wa kumsapoti na kuna waliokaa katika upande wa kumkanyaga. Hii kwa industry yetu ya Bongo inaleta picha gani?
Ni kawaida sisi wa Afrika. Ni swala ambalo unajua wenzetu kule, wenzetu kwenye nchi ambazo zimeendelea wanaliongeleaga kwamba tatizo la Afrika ni kwamba hawawezagi kuwa kitu kimoja, umenielewa? Wana ubinafsi. Na neno ambalo wanalitumiaga kwa sana ni kwamba Waafrika ni watu ambao wana umaskini wa fikra, umenielewa? Kwa nini nasema hivyo? Ndio maana wanasema imekuwa rahisi kwa wao kuja kwenye continent kama Afrika kututawala na kuchukua resources zetu, iwe oil, gas, gold, diamonds, umenielewa? Kwa sababu sisi tuna ubinafsi sana. Nirudi nitoe mfano mzuri kwa kama hii issue ambayo imetokea. Huyu ni msanii ambaye amepata nomination ya BET. He's the only artist kutoka East Africa, wala sio tu Tanzania, umenielewa? Ndio maana nimeona hata wa Kenya wameamua kwamba watamsupport, umeelewa kwamba let him bring the BET Awards to East Africa. Umeelewa? Sasa kama Wakenya wenyewe wameona kwamba bwana, ngoja tumsapoti ili aende alete heshima East Africa. Watanzania unajua ndo huu umaskini wa Afrika ambao tunao ndo unatufanya tuendelee kuwa hatuendelei, umenielewa? Ni wivu ambayo hauna maendeleo. Sawa, Nasibu ni mtu ambaye ana mapungufu kama binadamu yoyote mwingine, sio? Sisemi kwamba he's perfect, lakini kwenye upande wa kazi, upande wa mziki, nani anaweza kubisha kwamba he's the hardest working guy in the industry in East Africa? Nani anafanya kazi kuliko yeye? Hamna, umenielewa? Kwa hiyo tuangalie kazi na mambo ya binafsi. Kama wewe unamchukia kwa sababu alikukosea kwenye mkakutana akakukosea, umeelewa, kwenye mambo binafsi sawa, lakini wewe Mtanzania uko Rombo, uko Kibosho, uko Kigoma, hujawahi hata kukutana naye, unamchukia because of what? Kakufanyia nini? Hii tabia ya kumchukia mtu wakati hata hujawahi kukutana naye, umenielewa, hamjawahi kucross paths kwenye maisha yenu, ndio hiyo nasema kwamba ni kutokana tu na umaskini wa Afrika. Tunachotakiwa kuangalia ni kwamba okay, sawa, huyu ni binadamu ana mapungufu yake, lakini kwenye game sawa, amefight, hamna mtu anafight kuliko yeye, tumsapoti ili hiyo award ije nyumbani, ili atujengee heshima kama Tanzania na kama East Africa. Umenielewa? Tunaanza hapo. Hayo mengine ya mapungufu yake tutadili nayo sisi wenyewe ndani kwa ndani, but this is an international battle. Umenielewa? Umeelewa? Kwa hiyo tumsapoti kwanza, tumalize ya international, tukirudi nyumbani tutajadiliana na tutapambana na hayo mengine kama mtu ana beef naye.
Master, kuna watu ambao wamehusisha wengine huko Twitter wanahusisha kampeni za kutompigia Diamond na wamehusisha masuala zima ya kisiasa. Umekaa kwenye game kwa muda mrefu sana, ndio maana tumekutafuta ili tuweze kuzungumzia ili swala la kuingiza siasa na mziki linaweza kuleta athari gani, lakini pia watu wanatamani wafahamishe ni athari gani ambazo zitakuja endapo tukiendelea kuishi katika mfumo wa makundi haya.
Swala la makundi, iwe kabila, dini au political party, umenielewa? Ndio maana mimi nikasema hivi, hayo tukirudi nyumbani tutapambana nayo sawa, lakini yeye anaenda kuwakilisha nchi yetu, umenielewa? Haendi kuwakilisha chama, haendi kuwakilisha dini. Uko na mimi mpaka hapo. Ndio maana nasema huo ni umaskini wa fikra. Sawa, hata kama wewe unamchukia kwa sababu yeye ni dini fulani au yeye ni chama fulani, akirudi pambana naye, endelea kupambana naye na haya maswala, lakini hichi kitu ambacho anaenda kufanya yeye hakihusiani na dini, Hakihusiani na political party yote. Huo ndio umaskini wa Afrika ambao mimi nauzungumzia. Akishashinda akirudi hapa, endelea kumshambulia kwenye vitu masuala yetu ya nyumbani haya yawe ya chama na kadhalika. Umeelewa?
Unathubutu kusema kwamba hii tabia ndio inayofanya mpaka sasa hivi hatujafika level kubwa ya mziki kama ilivyo Nigeria, kwa sababu Professor Jay kwenye page yake ya Instagram ameweza kuchapisha picha iliyoonyesha wasanii wa Nigeria wakishikana, lakini wabongo tukikanyagana. Hii inaweza kuwa ni sababu ambayo inafanya mziki wetu, tunaimba mziki mzuri na unapendwa, lakini hatufiki kule.
Sio inaweza, ndo hiyo hiyo. Ndo ile picha ukiangalia ni kwamba walikuwa wameshikana mikono, wanasaidiana kunyanyuana kwenda juu, going to the top. Umeelewa? Alafu ukaona ile picha nyingine wa Tanzania hawajashikamana, wengine wanaanguka, wengine wamechoka. Yani ndo hilo swala nilikuwa nasema kwamba umoja ni nguvu. Umeelewa? Umoja ni nguvu. Sasa sisi wa Tanzania huo umaskini wa fikra, ndio maana nasema lazima uchague beef na lazima uchague battle. Sawa? Kama mi na beef na wewe ya kisiasa, sawa. Umeelewa? Kwamba tunajadiliana kuhusu masuala ya siasa. Lakini leo hii wewe ukienda kucheza mpira, tuseme wewe hapa, unaelewa, wewe chama kingine, mimi nitakusupport kwa sababu wewe sasa hapo unawakilisha nchi, sio chama. Watu wajifunze kutofautisha hivyo vitu viwili. Sasa wewe unaposema kwamba hautamsupport, nimeona mpaka watu wamediriki kusema kwamba mimi nitamsupport msanii fulani kutoka Nigeria. Sawa, hiyo ni sawa na kuchukua sumu kumeza wewe afu afe Nasibu. Huo ni ujinga. It is such short sightedness. Umeelewa? Ndio huo umaskini wa fikra. Yaani wewe fikiria mtu kabisa afu anajiproud anaandika kabisa hivyo. Umeelewa? Yaani ana umaskini wa Afrika ambao sijui hata naweza nikaumeasure na chombo gani. Umeelewa? Unamsupport, unaua nchi yako alafu eti unafurahia. Umeelewa? It's stupid, it's stupid.
Neno la mwisho kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi.
Tupunguze umaskini wa Afrika. Tunatawaliwa na watu ambao hawana resources kama sisi as a continent, umeelewa? Sio tu kama Tanzania, kwa sababu ya ujinga wetu na umaskini wa Afrika. Tubadilike. Yaani naomba tubadilike. Kuna sehemu tunatakiwa kusapotiana, sawa, kuna sehemu ambayo tunatakiwa kutofautiana, umeelewa? Kwenye mipira wewe utakuwa timu fulani, mimi nitakuwa timu fulani, umeelewa? Lakini mwisho wa siku kuna maswala ambayo mimi lazima nikusupport wewe, wewe unisupport mimi, kwa sababu sio unajawakilisha wewe, unawakilisha nchi yangu au familia yako. Umeelewa? Mimi na wewe tunaweza tukua baba mmoja mama mmoja, tunagombana ndani ya nyumba. Lakini bro, mwisho wa siku wewe ukienda kufanya kitu, wewe si unawakilisha familia yetu. Kwa hiyo lazima tutakusupport. Hata mimi even though tuligombana, nitakusupport. Umeelewa? Ndio inatakiwa kuwa hivyo. Tubadilike kwa ufupi.